Mwenyekiti, kwa maana wataalamu tu hawa ambao tuko hapa, lakini naamini pia na wewe timu ya waheshimiwa labda ungeweza kuwatambulisha. Jovin Bararata, mimi ni afisa kilimo wa halmashauri ya Chalinze. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika zoezi la kuboresha huduma za ugani. Huduma za ugani zina changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa ni jinsi gani ya kuwafikia wakulima. Sasa tumeona hilo ndo tuanze kulitazama ili tuwawezeshe maafisa kilimo wao wa kata waweze kuwatembelea wakulima wote katika maeneo yao. Sasa tumeanza na usafiri huu wa pikipiki. Vyombo hivi vya usafiri maana yake ni kwamba vitawasaidia maafisa ugani wa kwenye kata kuweza kuwafikia wakulima mpaka yule aliyokuwa kwenye kitongoji. Lakini katika eneo letu la Chalinze tuna mazao mawili kati ya mazao matano ya mkakati. Tuna zao letu la pamba, lakini kuna zao la korosho. Sasa pikipiki hizi pia maana yake zitatusaidia kwenda kuongeza uzalishaji kwenye yale mazao ya kimkakati ambayo ni ya serikali. Kwa hiyo tumeanza katika mwaka huu wa 2018-19 tumenunua pikipiki 15, tuna kata 15 na pikipiki ziko 15, kwa hiyo tutazigawa kwenye kata. Lakini katika mwaka wa fedha unaoanza Julai tumepanga kununua pikipiki zingine 10 ambazo hizo zitaweza kupewa kwenye yale maeneo ya vijiji ambayo yana changamoto. Sambamba na hilo, kuna maeneo katika vijiji vyetu, tuna vijiji 29 ambavyo havina maafisa ugani. Kwa hiyo pamoja na kwamba hizi zitatumika katika maeneo yani pale mtu alipo, lakini tunaamini kwamba kwa kutumia vyombo hivi hata vile vijiji ambavyo havina maafisa ugani sasa vitaenda kupata huduma. Na mwakani kuanzia Julai tena tukipata zingine, basi tutaamini kwamba huduma za ugani zitakuwa zimekaa vizuri na tutaweza kuongeza uzalishaji katika mazao yote ya biashara na chakula. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nikukaribishe.
Labda thamani ya pikipiki, thamani ya pikipiki
Naam. Aha, pikipiki hizi 15 tumenunua kwa shilingi milioni 37 na laki 5. Kwa maana kwamba pikipiki moja imegharimu kama shilingi milioni 2 na laki 5 kila moja. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nawe nikukaribishe kwenye hadhara hii uweze kutupa ujumbe wako, lakini pia na kukabidhi pikipiki hizi kwa maafisa ugani wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Kilimo oye! Chalinze oye! Waheshimiwa madiwani wenzangu, Mheshimiwa Madaraka Mbode, mjumbe wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, Mheshimiwa Nicholas Muyua, diwani wa Ubena, mjumbe wa kamati ya elimu, afya na maji, kaimu mkurugenzi na pia ni afisa kilimo, viongozi mlioko hapa halmashauri, maafisa ugani ambayo mpo leo, tunatarajia tuwakabidhi zana zetu hizi. Habari za mchana. Kwanza awali ya yote niweze kushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi hili kubwa ambalo tunataka kufanya kwa sasa, sababu halmashauri yetu tuweka malengo ya kuweza kuona kwamba lazima tufanye kila jitihada za kuwahudumia wananchi wetu kwenye maeneo ya kwetu. Kazi ya kwanza tulianza na idara ya mifugo, tumewanunulia pikipiki 15 ambazo hizo pikipiki hakuna hata senti ambayo maafisa mifugo anakuwa analipia, ili wawafikie wafugaji kule walipo kwenye maeneo ya kwao. Lakini kisha tukaweza kununua pikipiki 15 kuwapatia maafisa watendaji wa kata ili wawafikie wananchi namna ya kuweza kuwaelekeza majukumu ya kwao kwenye maeneo ya kwao. Na leo tunakabidhi pikipiki 15 ambazo ni kwa ajili ya maafisa kilimo, na hasa tunakabidhi wakati mwafaka kwa sababu ndio mvua zinaanza. Sasa katika jambo kubwa hili, hizo tunanunua kwa mapato yetu ya ndani. Ushuru mbalimbali tunakusanya kwa wananchi wetu, ambao baada ya kuweza kupata hizi tukaona sasa ili wakulima waweze kupata elimu sahihi, nyinyi wataalamu wetu sasa, ili muwafikie kule walipo, tunategemea baada ya kupatikana kwa pikipiki hizi kwamba nitafanya kazi zenu vizuri. Moja ya changamoto kubwa wananchi wanalalamikia namna wataalamu wetu kushuka chini. Mara nyingi wataalamu wetu wengine wanaacha kazi zao ambazo za kitaaluma, Wanafanya shughuli zao binafsi. Sasa hizi ni vitendea kazi sasa wa kwenda kwa wananchi, kwa sababu mwananchi leo unapomwambia umepanda kienyeji, kwa sababu hajamkuta hajampata mtaalamu, lakini kwa sababu mmeweza kupata usafiri wa kuweza kuwafikisha, ni imani yangu utafanya kazi zenu vizuri sana. Lakini katika jambo hili ambalo leo mkurugenzi kwamba tunatoa pikipiki 15 kwa maana ya kata zetu 15, lakini hizo 10 zitakazokuja, kipaumbele cha kwanza tuwape vijiji ambavyo viko pembezoni sana, ambavyo haviwezi kufikika. Mfano, unapozungumzia kata ya Kibindu kuwa na pikipiki moja, afisa ugani yeye akizunguke maeneo yote inakuwa ni mrefu sana. Lakini ukienda kwa mfano Vigwaza yenye vijiji 10, kuvifikia vijiji vyote pia bado kunakuwa ni shida. Halikadhalika Talawanda, halikadhalika Ubena, maeneo haya yote ambayo ya kuwapa kipaumbele wakati wa zile pikipiki, kwa sababu afisa kilimo akiwa mmoja hawezi kufika kwenye kijiji ambacho cha mwisho. Sasa hili ni jambo ambalo kuweza kuwasaidia sana. Lakini wito wangu nyinyi wataalamu, si tumewaamini na wananchi wanawategemea. Serikali ina mazao mkakati matano. Kati ya mazao mkakati matano, Chalinze tuna mazao mawili. Zao la korosho tumeshagawa mbegu kwa wakulima wetu, miche, na sasa hivi tunaotesha miche mingine, kwa maana mwezi huu wa tatu mvua zikianza kuchanganya tuweze kuzipeleka. Ni matarajio yetu ni kuona kwamba hizi mbegu na miche itakayokuwa inapelekwa, tunategemea wataalamu nyinyi ndio watu wa kwanza kuonyesha mfano. Lakini pia tunataka tuone mnatengeneza mashamba ya mfano, kwa sababu mwananchi wa kawaida anategemea aone nyinyi wataalamu shamba lako liko wapi. Siku zote tunasema kwamba wakulima wanalima kienyeji, wewe kama mtaalamu liko wapi shamba lako? Sasa tunategemea nyinyi wataalamu muonyeshe kwamba shamba langu eka moja ya kwangu hii hapa, wananchi waje kujifunza kutokana na nyinyi wataalamu. Kwa sababu muda wengine nasema kuweka shamba darasa nashindwa ni kutokana na swala la fedha, lakini shamba lako nawe kama afisa kilimo unatakiwa uonyeshe mfano, kwa sababu usipoonyesha mfano wewe mwananchi wa kawaida itakuwa bado ni shida kwenye lile eneo ambalo tutakaoweka. Lakini waombe pikipiki hizi zisiwe sasa za kubebea abiria kwa sababu ya kufanya biashara kama bodaboda, ziwe pikipiki za kuwahudumia wananchi. Lakini afisa kilimo pia ni jambo lingine la kuweza kuangalia utaratibu wa ofisi yako kama kaimu mkurugenzi. Pikipiki pamoja na kuweza kuwapa, napopatikana OC basi ikawasaidia pia na mafuta, kwa sababu wanapokwenda kuwasaidia wananchi wale, muda wengine kunakuwa na shida ya wao kufika kwa ajili ya mafuta. Lakini hiyo isisababishe kukosa kufanya kazi, kwa sababu walikuwa wanatumia fedha za kwao mfukoni, sasa wanapata kitendea kazi kitakachowasaidia kwenye maeneo tuliokuwa nayo. La mwisho, niwaombe sana, vifaa hivi ni moja ya vifaa vya kuweza kuwasaidia watu wetu kule. Madiwani wenu hawa hawana usafiri kwenye maeneo yao ya kazi, wakati wanafanya kazi za kimaendeleo, sio binafsi. Tunategemea sasa kila kata itakuwa ina pikipiki tatu. Maana yake anaposema anaenda kushughulikia shughuli za kimaendeleo, wataalamu wengine mkasaidiana kwa ajili ya kwenda kuangalia shughuli za maendeleo yale mnakuwepo. Kwa hiyo baada ya haya niweze kusema tu kwamba mapato yetu ya ndani ya milioni 37 ambayo yanatokana na kilimo na shughuli zingine ambayo tumeweza kuzirudisha kwa wananchi. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wengine waanze sasa kipindi hiki cha kilimo kuanza kulima kwa kuwatumia wataalamu waliopo kwenye maeneo ya kwetu, ili wataalamu wasionekana kuwepo kwenye kata bila kuweza kuonyesha ufanisi wa kazi. Lakini hatutosita tutakapoona afisa kilimo wa kata ufanisi wake wa kazi ni mdogo, afisa kilimo wa kijiji aliyoko mzuri, tukaja kushauri akaweza kupandishwa hadhi kutoka kwenye kijiji akaenda kwenye kata, kwa sababu kuna wengine wamelewa madaraka ya nafasi walizokuwa nazo, lakini kuna wengine hata hiyo kazi yenyewe hawafanyi. Sasa tunataka tuone, tunafuatilia. Na moja ya ziara sisi tunaendelea hivi ninavyosema, naelekea kwenye ziara, nategemea kuona na nawaambia kwamba maafisa kilimo wamepewa pikipiki, kwa hiyo watatoa elimu kwa wakulima. Sasa nitakaposikia kwamba mmekosa kwenda kuwasaidia wale wananchi, kirudi mimi na wenzangu na madiwani, tutaona jambo la kushauriana, maana tuna kikao chetu fulani hicho, tunakaaga wenyewe, nitaona hali yake ilivyo. Hatuwatishi, lakini tunataka mazao ya uzalishaji wa mwaka huu yawe makubwa sana, kwa sababu mapato yetu mengi yanatokana na kokoto. Sasa hivi tunasema mapato yetu yaongezeke kutokana na kilimo, na kwa sababu kilimo kinawezekana, kama tumeweza kupata fedha hizi zinatokana na kilimo, tumepata pikipiki, tumeweza kununua trekta na shughuli zingine, ni imani yangu tutafanikiwa vizuri sana, ili mwakani ikija bajeti tuone vijiji vyetu sasa vinapata pikipiki. Niko tayari sasa kuweza kukabidhi pikipiki ya mfano. La mwisho, mnatakiwa pikipiki ile tunawakabidhi, lakini lazima muwe na leseni.
Kwa sababu nitapita kwenye barabara, ni lazima muweze kwenda kulipia leseni, ili usiseme kwa sababu una SM unaendesha bila ya kuwa na leseni, kwa sababu leseni ni jambo la kisheria. Sasa ni vizuri muweze, waliokuwa nao ni vizuri, kama mtu hana afanye jitihada hizo, kwa sababu leseni ndani ya siku moja ya pili inapatikana hiyo leseni, muweze kufanikiwa kwenye jambo hilo. Niko tayari sasa kuweza kukabidhi, lakini hata nisikie zote zikiwa zinaunguruma kama kweli ni nzima.
Ili mambo yakae vizuri zaidi.
Ndio.